Sisi tukalalamika au tukasemea kitu, lakini maamuzi wakawa nayo wao. Wao ndo wapo na timu na huyo aliyokuja wanamuona, wao ndo wanamfahamu. Sisi tutakuja kumuona tu kipindi muda utakapofikia, ligi itakapoanza. Kwa hiyo kama Onyango mwenyewe labda, maana nilisikia alisema mwenyewe anaomba kuondoka. Sasa kama anaomba kuondoka, ni juu yao kumzuia na yeye kukubali. Naona bwana, sasa vitu kama hivyo ni maamuzi ya Onyango. Sasa kama ni Onyango haya, kama ni Simba ndio wameamua kumuondoa yeye, kwa sababu bado anahitaji kucheza, inabidi atafute sehemu nyingine. Lakini kwa mimi senior bado alikuwa anatakiwa kuwepo pale, kama Onyango alikuwa anatakiwa kuwepo kwa kujifunza kwa hawa vijana new kama wenyewe wanasema wanaokuja. Naona inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Watakuwa wanaelekezwa na mwalimu, unamuona anapocheza Onyango vipi. Sasa kwa sababu wewe bado ni kijana, utakuwa mara utakiwa ufanye kazi iwe mara mbili ya ile. Nafikiri ndio kioo kizuri kinakuwa kwa hao vijana wanaokuja.
Kwa uzoefu wako GEORGE MAGERE MASATU, Joash Onyango ana changamoto gani ambayo binafsi naona ni dosari kwake, lakini pia katika msimu uliopita, kwani kulikuwa na changamoto gani za kiufundi katika idara ya ulinzi, hasa mabeki wale wakati wa timu ya Simba mpaka watu kuhisi mabadiliko makubwa yanahitajika?
So, unajua tatizo sisi tunaangalia kosa linapotendeka, lakini hawaangalii sababu yake ilikuwa ni nini. Ndio shida iliyokuwepo, na wengi wa Tanzania wao hawaangalii tatizo limeanzia wapi au huyu alitakiwa afanye nini. Kuna vitu ambavyo kweli Onyango sawa, naweza kusema kama wanavyosema wao, ukishakuwa mtu mzima, lakini uwezo wa kucheza Onyango bado anao. Kwa sababu gani? Kuna maelekezo ambayo hawa ambayo watu wanaomzunguruka yeye Onyango lazima wamuelewe Onyango sasa hivi yuko katika hatua ipi, na mimi natakiwa nimsaidie Onyango katika hatua ipi. Kuna kipindi watu wanamlaumu Onyango, lakini Onyango anafanikiwa, anakwenda. Unajua beki unapoweza kumsimamisha striker akasimama, kwa maana hiyo ukafanikiwa beki. Sasa aliokuwa anatakiwa mtu wa kumkava ni nani? Mistake nyingi za Onyango ni zile alikuwa anacho, kwa sababu ni kweli ni mzito, ile nani take off yake inachukua time. Unaona, angekuwa ni mwepesi wa ku take off basi ingekuwa ni rahisi sana kwa Onyango, lakini sasa ni mzito, ndio tunaweza kusema muda umekwenda. Sasa ndio wale wachezaji wengine walikuwa wanatakiwa walisome hilo kwa Onyango, kwa sababu lakini Onyango anafanikiwa kumsimamisha striker. Sasa je, nani anamkava ili yule striker asifanye kitendo kile cha haraka au cha yeye kupiga mpira na kusprint? Ndio vitu ambavyo sasa kwa Onyango mimi kama mimi, kwa sababu kuna kipindi inatakiwa tu defense iwe imara. Onyango angesogezwa juu, angekuwa defensive midfield. Naona bana, kama alivyokuwa wanazomtumia nani huyu nani mtoto akaenda Yanga wanamuita nungu nungu. Naona alikuwa bado anahitajika sana kwa msaada pale kwenye Simba, lakini ni maamuzi ya viongozi na maamuzi ya wao wenyewe, labda mwalimu au namna gani mwenyewe anaona vipi, lakini sidhani kama mwalimu huyu ambaye mgeni kamuona Onyango, waliomuona Onyango ni hao, lakini ndio kama hivyo watu wakisha point mtu aondoke, basi nafikiri uongozi nao, kwa sababu unajua viongozi wetu wanakuwa kuna watu ambayo wanakuwa wanawaogopa, lakini hawaangalii maamuzi ya mwalimu au yule mtu anayesaidia timu kivipi.
Onyango, dosari inaelezwa nyingine ni kucheza mipira ya juu, lakini wewe ulikuwa ni na kimo kifupi, lakini ulikuwa unaweza kuperform na kucheza ma set piece, lakini pia uliweza kushindana na wachezaji warefu na hata ulikuwemo katika kikosi cha Simba kilichofanya vizuri mashindano ya kimataifa mwaka 1993.
Yaani ndio maana nakwambia kwa sababu gani unaangalia na defensive line yako iko au watu uliokuwa nao vipi na maelekezo gani mnapeana, kwa sababu mimi tulivyokuwa tunasimama na wenzangu wakina Mustafa, wakina Aswile, Fikiri Magoso, wote wale unaona, lakini ni watu wazito. Je, ilikuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ile nani assignment yake ambayo nilikuwa nawapa, hakikisha wewe unakuwa naye yule, usimwache akageuka. Unaona, akigeuka tu au ukipigwa ndefu wewe usimfuate, mimi ndo nakwenda kule, kwa hiyo wewe nenda nako toka mimi. Ndio maana unaona tulikuwa na mafanikio, lakini sasa sisi tunaangalia kwanza mpaka mtu akishaachwa ndio mimi nianze kwenda, inakuwa ni too late. Kwa striker mwepesi hao waliokuwa na spidi huwezi kumkuta. Ndio vitu ambavyo vinawatokea vijana wa sasa hivi, nafikiri hawaelewi. Kwanza unatakiwa mimi nikusome wewe tatizo lako nini, alafu nimsome striker wepesi wake ni nini. Sasa mimi niyafanyie kazi yale. Sasa sisi naweza kusema Mungu alitupa kidogo upeo huo wa kumsoma striker na kuelewa sisi tuko vipi. Je, na hawa watu niliokuwa nao wako vipi? Mimi natakiwa Nifanye nini kwa wakati upi na huyu anatakiwa afanye nini kwa wakati upi. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunatumia, ndio maana unaona tulikuwa tuna mafanikio, na ninachokwambia ni kweli unakifuata. Unaona, kwa sababu kosa langu mimi silioni, wewe ndio unaliona, na kosa lako wewe mimi ndio naliona. Sasa vitu kama angalia, kuna kipindi hata sisi wenyewe waga tunashangaa. Angalia, kuna kipindi huyu nani, huyu defense yetu nani, huyu Mkongo huyu Inonga.
Inonga.
Unaona kuna kipindi wanagombana sana na nani na Manula. Kwa nini? Ni communication. Unaona, communication ndio inaleta shida, kwa sababu ilishatokea ndio wanaanza kugombana. Kwa nini msifanye kabla halijatokea? Kwa maana hawaongei. Unaona, sasa ile inakuwa kidogo ni shida.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.